Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo nina habari ambazo zinapatikana ndani ya viunga vya Yanga Sports Club ambazo zinasema hivi: tajiri aandaa kufulu Yanga, tajiri aandaa kufulu upande wa Yanga. Habari kamili iko hivi: katika kuelekea usajili wa dirisha la Januari mwaka huu, wadhamini wa Yanga kampuni ya GSM wamewahakikishia mashabiki wa timu hiyo kufanya usajili mkubwa kwa kishindo. Yanga imeonekana kudhamiria msimu huu kutoa mataji yote wanayoshindania ikiwemo ligi kuu bara na kombe la shirikisho la Azam Sports yani ASFC, ambayo yote yanatetewa na Simba. Timu hiyo tayari imeanza kubeba mataji hayo kwa kuchukua ngao ya jamii walioichukua kwa kuwafunga watani wao Simba bao 1-0 katika mchezo uliopigwa kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam mwanzoni mwa msimu huu. Akizungumza na Champion Ijumaa, mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM na mjumbe wa kamati ya mashindano ya timu hiyo Engineer Hersi Said alisema kuwa kama wadhamini wamepanga kutumia kiwango kikubwa cha fedha kwa ajili ya uwekezaji ndani ya Yanga. Hersi Said alisema kuwa uwekezaji huo walioupanga kuanza nao ni katika dirisha, ni katika kusajili wachezaji bora wenye uwezo mkubwa zaidi ya nyota wapya waliosajiliwa ni akina Khalid Aucho, yani Kibangala, Djuma Shaban, Jesus Moloko, Fiston Mayele na Diarra Djigui. Aliongeza kuwa wachezaji wawili wa kigeni ndio waliopanga kuwasajili pekee Januari. Lengo ni kufanikisha mahitaji ya kocha aliyoyatoa katika kamati husika. Usajili bora tuliofanya ndio umetufanya kucheza michezo mitano ya ligi kuu bila kufungwa, huku tukikaa kileleni katika msimamo wa ligi kuu, sio kitu kidogo kwetu. Ubora huo wa wachezaji ndio sababu ya wachezaji wetu kujituma, kila mmoja kuonyesha ushindani na kujituma uwanjani kila anayepata nafasi ya kucheza. Mfano Yanga ya hivi sasa, mchezaji kama Mukoko, Saido wanaanzia bench ambao msimu uliopita walikuwa tegemeo. Hiyo inaonyesha ni jinsi gani msimu tuna timu iliyo bora na kuleta ushindani wa kimataifa na timu yoyote ndani na nje ya nchi. Kama wadhamini bado hatujaridhika na ubora wa kikosi hicho, na badala yake tutaendelea kukiboresha kikosi chetu kwa ajili kwa kusajili wachezaji bora na tishio katika ukanda huu wa Afrika. Tunajivunia uwepo wa boss wetu ambaye ni GSM Ghalibu mwenyewe, ambaye yeye anataka kuona Yanga inakuwa bora kwa kuhakikisha anafanikisha usajili wa wachezaji wa kiwango kikubwa Afrika, alisema. So Yanga Sports Club kupitia dirisha dogo la usajili watasajili wachezaji wawili wa kipekee, wachezaji wawili wa kimataifa, lakini unaambiwa kwamba watakuwa na uwezo mkubwa sana. Ni kuungana na wachezaji wengine ambao wamesajiliwa kupitia dirisha kubwa la usajili kwa msimu wa 2021 2022, na malengo yao ni kutoa makombe mawili, kombe la ligi kuu lakini pia na kombe la FA, na makombe hayo yote yameshikiliwa na watani zao wa jadi upande wa Simba. Je, unahisi kwa msimu huu kama ambavyo umetazama performance ndani ya hizi michezo mitano ambayo wamecheza bila ya kupoteza, unahisi watafanikisha kutoa makombe hayo? Share kwenye upande wa comment in the comment section. See you next time. Bye bye.